Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna ndoto 12 zinazoonesha kwamba adui anataka akutapeli baraka ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako. Tulipoumbwa tulipewa baraka za kuzidishwa na kuongezeka kama inavyosema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Lakini adui hapa katikati huwa anacheza na maisha yetu ili aweze kuchukua kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Ukisoma Yohana 10:10 anakuambia mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi ambaye ni Yesu nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Unapoota ndoto hizi 12, jua ni adui yupo kazini, analenga tapeli zile baraka zako ambazo Mungu amekupatia. Unachotakiwa ni kutoruhusu mkono wa adui kuharibu. Unapoota ndoto, ina maana Mungu anakuwa anakuonesha kitu gani kitakachotokea baadaye kwenye maisha yako. Kwa hiyo zipo ndoto za aina mbili. Kuna zile ndoto zinazoonesha hali itakayoendelea au itakayotokea hapo mbeleni, lakini pia kuna ndoto za kinabii zinazoonesha kipindi ambacho adui alipata access kwenye maisha yako. Mfano, ndoto za kuota upo shule au upo kijijini, yaweza asilimia kubwa zinakuwa za kinabii ambapo adui alianza kucheza na maisha yako. Lakini kuna ndoto zinazoonesha kitu kitakachotokea. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonya uwe makini, uchukue hatua ili uweze kumshinda adui anayelenga kuchukua maisha yako. Ukifuatia kitabu cha Waefeso 6:10 hadi 20 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hata kuangusha ngome. Kwa hiyo adui anayecheza na ndoto zako, ina maana anataka aharibu, kwa sababu Mungu huwa anawasiliana na sisi kupitia ndoto, basi anakuwa anakujulisha ili uchukue hatua ili adui asipate nafasi na nguvu ya kuharibu maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoota unashawishiwa na mtu ufanye kitu usichokihitaji au usichokipenda kwenye maisha yako. Labda unaota mtu anakushawishi ufanye mapenzi naye, labda unaota mtu anakushawishi umpe gari lako au umpe biashara yako au umpe hela fulani au mlipie deni. Ushawishi wa aina yoyote, ina maana ni adui anakuwa analenga kuchinja, kuiba na kuharibu. Ina maana anakuwa anakushawishi ili umwachie kile kitu chako, alafu baadaye ndio uanze kujuta. Kwa sababu ndotoni ni sehemu ambapo adui anacheza na watu kuwachukulia vitu vyao, na ukija kufumbua kwenye ulimwengu wa mwili unashangaa kuna mambo yako yanaanza kuharibika. Unaanza kujiuliza nini kimetokea, what happened? Kumbe kuna utapeli umefanyika ndotoni. Lakini ndoto ya pili, unapoota unalazimishwa kukopeshwa ndotoni. Je, ulishawahi kuona unalazimishwa ukopeshwe? Muda mwingine unapewa mikataba ya kusaini. Hii ni ishara ya wazi kwamba ni roho ya madeni inakuwa inataka kukuandama, roho ya kushindwa kulipa madeni, roho ya kudhulumiwa, roho ya kuibiwa, roho ya kutapeliwa inakuwa inalenga ili kushawishi. Ukikopa ndotoni, ina maana unakonektiwa moja kwa moja na roho za madeni ambazo kwenye ulimwengu wa kawaida unashangaa hutoweza kununua kitu keshi, hutoweza kufanya kitu kwa kutumia pesa moja kwa moja, bali kila kitu utakuta mambo yanaharibika, huna uwezo wa kutumia hela keshi, na unashangaa adui anaanza kuchota pesa yako keshi na unaanza kuishi kwa madeni. Lakini ndoto ya tatu, unapoota usafiri wako au mali yako yoyote haionekani ndotoni. Je, ulishawahi kuona upo unaendesha umepaki sehemu, labda ni gari, ni baiskeli, ni chochote, unashangaa unakuja kugeuka hauoni chochote, usafiri ule huoni au kitu ukioni, au ulikuwa na mzigo umeushika ghafla, unashangaa ndotoni hauoni. Na maana hiyo ni ishara ya adui kutaka kukuchanganya, kutaka kukumisplace, kutaka kuhamisha baraka zako na kuhamisha ile neema ambayo Mungu amekupa, kiwe ni kipawa, iwe ni utajiri, yawe ni mafanikio, iwe ni nyota, iwe ni hatima yako. Ina maana adui anafanya kazi ya kuhamisha ili akuchanganye na kuharibia. Lakini ndoto ya nne, unapoota unaambiwa Kusaini mkataba usioujua unahusu nini. Nataka nikuulize ndugu yangu, rafiki yangu unayenisikiliza, je, ulishawahi kuona ndotoni unaambiwa na mtu usaini mkataba, aidha unamjua au haumjui, na haujui unahusu nini, na wewe unasaini? Ina maana ni ishara ya kusaini au kuingia kwenye mikataba ya giza ambayo italeta madhara, italeta mauaji, italeta utapeli, italeta hasara, italeta hata muda mwingine kuharibiwa watoto wako, kwa sababu unakuta adui amekuchezea akili, umejikuta umeingia kwenye mikataba ambayo haipo. Ni kama ule mkataba ambao Hawa aliingia na nyoka, yeye bila kujijua akaja akakuta utajiri wake, utukufu wake, baraka zake zimechukuliwa yeye bila kujua. Lakini tano, unapoota unapewa cheki isiyo na kitu. Je, ulishawahi kuota ndotoni unapewa cheki, labda ni cheki ya kitu fulani, haina kitu, haina kitu. Ina maana ni adui kwamba amechukua yale mafanikio yako, kwa hiyo anakudanganya danganya kwamba bana, nimenunua cheki hii hapa, au nimepata huduma cheki hii hapa, au baraka zako cheki hii hapa, lakini kumbe unashangaa umepewa kitu feki ambacho kumbe kwenye ulimwengu wa mwili sasa unashangaa mambo yako ambayo ulitegemea utapata faida, hasara zinaanza kutokea. Ile pesa ambayo ulikuwa unategemea unashangaa uioni, kile kitu unashangaa unauza, unadhulumiwa. Hapo ni adui anakuwa anacheza na mafanikio yako, hatima yako na baraka ambazo Mungu anakuwa ameweka kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya sita, unapoota mtu ndotoni unaumizwa kitu tofauti na ulichohitaji. Ulishawahi kuona unauziwa kitu tofauti ndotoni na kile ulichokihitaji? Labda unaenda kununua ni unga, unapewa chumvi. Unaenda kununua gari, unapewa baiskeli. Au ulishawahi kuona unanunua kitu fulani lakini unapewa kitu cha tofauti? Hiyo ni ishara kwamba kwenye ulimwengu wa mwili kuna adui anahamisha baraka zako na anakupa kitu kisichofaa huku ukiwa unahitaji kitu fulani. Au ni ishara ya wazi kwamba haupati yale majibu ya maombi unayoyaomba, lakini pia inaweza ionyeshe kwamba unaomba vibaya, ndio maana unapokea majibu ya tofauti na matokeo ya tofauti, au haupati kabisa, au haupati kile kitu ulichokuwa unahitaji. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hata iweje, huwezi ukamwomba baba mkate akakupa jiwe, huwezi ukamwomba samaki akakupa nyoka, au huwezi ukamwomba yai akakupa nge. Kama Mungu anatoa vitu sahihi kulingana na maombi yako, kwa nini kwenye ulimwengu wa roho mtu amisplace, unaenda kununua hiki unapewa kitu kingine? Kwa hiyo ina maana ni ishara ya shetani kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini ndoto ya nane, I mean ndoto ya saba unashangaa unapoota unampa mtu mzigo wako akubebee, idha ni mkononi, kwenye gari, kwenye baiskeli, kwenye ndege, kwenye usafiri wa aina yoyote, na unashangaa yule mtu anakimbia, anapotea na haonekani na haujui mzigo wako umeenda wapi. Hiyo ni ishara kwamba kwenye maisha ya kawaida unashangaa unafanya biashara na watu, unahisi unawaamini, lakini baadaye wanakuja kukuzunguka. Au unafanya mikataba ya kibiashara na watu, au unaanzisha kitu lakini kuna watu wanakutapeli, au mipango yako au wazo lako la biashara unashangaa mtu anakuja analichukua na wewe unapoteza. Kwa hiyo inakuwa ni ishara ya kutapeliwa, ishara ya kuibiwa, ishara ya kuhamishiwa baraka zako, ili giza lizidi kutanda kwenye maisha yako, ili adui yeye afurahie ile kazi ya mikono yako. Usikubali. Lakini ndoto ya nane, unashangaa unanunua bidhaa au kitu feki ndotoni. Je, ulishawahi kukuta unaingia dukani kununua nguo, unanunua nguo imechanika au imechakaa, au kiatu umebadilishiwa ambacho si ulichokuwa unakihitaji? Au yawezekana unakuta kwamba chochote unachokifanya ndotoni unashangaa ni feki. Umepewa check feki, unapewa labda nguo feki, unapewa kitu fulani labda kimesha expire au ni feki. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba kwenye ulimwengu wa mwili kuna mambo utakuwa unatumia jitihada kubwa, unatumia nguvu kubwa, unatumia gharama kubwa, lakini matokeo yake utakuja kuwa unalia, sababu hasara zitaanza kukuandama. Au unakuta watu wanaenda kujengea nyumba, kumbe wanatumia vitu ambavyo ni feki. Baada ya siku ngapi unashangaa nyumba inaporomoka na inavunjika. Kwa hiyo Mungu anakuwa amesha kuonesha uwe makini na wale watu wako wa karibu ambao uko nao unaowaamini, ili wasije wakakuingiza mkenge. Lazima uchunguze juu ya hicho. Lakini tisa, unapoota akaunti yako ya simu au benki au ATM haina pesa.
Hiyo ni ishara ya nini? Kwamba unashangaa umeingia ni benki yako, ni akaunti yako, unashangaa unatoa pesa hakuna. Ina maana hapo kuna mchezo unacheza na baraka ambazo Mungu amekuwa amekuwekea. Ina maana kile unachokuwa nacho adui anahamisha. Ndio maana vita yetu si juu ya mwili na nyama. Na ukisoma kitabu cha Malaki 10:3-10 anakuambia kwamba leteni zaka kamili ghalani mwa Baba ili kiwemo chakula, ndipo kwa ajili yenu nitamfukuza yule alaye ili asiweze kupukutisha matunda yenu wala mzabibu wenu. Ndo kama hivi unashangaa unalima wenzako wanavuna, unafanya biashara wenzako wanapata faida, una save pesa lakini unashangaa pesa inapotea kwenye mambo yasiyojulikana ni mambo gani umeifanyia. Hiyo ni ishara ya adui anakuwa anahamisha ile baraka yako na utajiri wako na mafanikio yako. Lakini ndoto ya 10, unashangaa pesa au kitu ulichokuwa nacho mfukoni kimepotea. Ulishawahi kuona ndotoni, unajua kabisa mfukoni labda nilikuwa na pesa fulani au nilikuwa na kitu fulani, unakuja kutafuta hakuna. Kwa hiyo inakuwa ni ishara ya chuma ulete, ambapo adui anakuwa anahamisha yale mafanikio yako, ushindi wako, kibali chako, baraka zako, ukuu wako ambao Mungu anakuwa amekupa, au cheo chako au nyota yako. Unashangaa adui anakuwa anacheza na kila ambacho Mungu anakuwa amekuwekea mfukoni. Lakini 11, unapoota unanyang'anywa begi au unatapeliwa begi au unajikuta kwamba ulikuwa unasafiri begi ukalisahau kwenye gari wala ukumbuki ni gari gani, na unashangaa linapotea. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba kwenye maisha yako na safari yako kuna baraka, kuna ulinzi, kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa amekubarikia ambavyo vinafaa kwa maisha yako, ulinzi wako, hatima yako, mwelekeo na safari ya maisha yako, lakini kumbe vinahamishwa, vinatapeliwa, vinaibiwa. Hiyo ni kwenye ulimwengu wa kawaida. Unashangaa chochote kile ambacho ulikuwa umejiwekea akiba au ulikuwa unakitegemea ili kukusaidia, unashangaa kinaharibika, kinaibiwa, kinateketea, au unashangaa adui anafanya mpango wa kukutapeli. Lakini 12, unapoota umeibiwa simu. Simu, kumbuka, ni ishara ya mawasiliano, na hakuna mafanikio yoyote hapa duniani bila mafanikio, bila mawasiliano. Lakini pia unashangaa kuna watu pia wanakuvizia ili wakutapeli. Ushawahi kuona ndotoni kuna watu unaona kama watu hawaelewi wanakuvizia fulani fulani. Hiyo yote ni ishara ya wazi kwamba adui yupo kazini kwa ajili ya kazi hizi tatu: kuchinja, kuiba na kuharibu, kama inavyosema kitabu cha Yohana 10:10. Kwa hiyo njia hiyo lazima uwe tayari kuicancel ili adui asipate nafasi ya kuharibu maisha yako. Unapokuwa umeota hizi ndoto, hakikisha usikubali adui akuharibie maisha. Unachotakiwa ni kurudi kwenye maandiko matakatifu, kufunga mfungo wa siku 3 au siku moja masaa 24, lakini pia jitahidi kuomba rehema kwa kutumia Zaburi ya 51 kwa sababu ya makosa yetu yawezekana adui amepata nafasi kwenye maisha yetu. Baada ya hapo, hakikisha unamsihi Roho Mtakatifu na msihi malaika wa Bwana wakusaidie ili waondoe kila chochote, lakini usiache kusimamia maandiko matakatifu yanayopinga na kuharibu kila nguvu za giza zinazolenga kutapeli maisha yako. Baada ya hapo, lazima umshukuru Mungu na utamke baraka juu yako, maisha yako, hatima yako kwa kutumia vifungu vya Biblia, Kumbukumbu la Torati 28:14 hadi 15, Isaya 60, lakini pia na Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, bila kusahau Hagai 2:6 hadi 9 na Mathayo 2:9 hadi 12. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Mungu akulinde, arudishe kila kitu chako kilichoibiwa na kila tapeli anayetaka kutapeli baraka zako. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, hatua za maisha yao zimebadilishwa na umepokea nyota yako, maisha yako, hatima yako, utajiri wako. In Jesus mighty name. Amen. Shalom.